Stima kwenu. Ni kweli ama si kweli? Najua kuna watu wengi bado wanaishi kwa giza. Kesho na mimi niko hapa na Waziri Opiyo Wandayi wa mambo ya kawi. Kesho tunaanzisha mradi mkubwa ambayo itaunganisha manyumba 18,000 mpya katika Migori County, ikiwemo watu wa hapa Piny Oyie na watu wa Suna West na constituencies zote za Migori County. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1.9, 1.9 billion ya kuhakikisha kwamba stima inafika kwa manyumba ya wananchi 18,000, na hiyo kazi itafanyika in the next one year na tuikamilishe. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze hivi. Sawa sawa. Tumekubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba hatutaki siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko. Tunataka tuwaunganishe Wakenya wote wakae pamoja, ili ubaguzi iliyoendelea kwa miaka tuikomeshe. Na ndio sababu hiyo tukasema tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Suna West na watu wa Migori, munasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Munasema tuunganishe Kenya iwe moja na tufanye kazi kwa pamoja na tuondoe ubaguzi na tuondoe chuki na tuondoe ukabila. Wangapi wanasema tuendelee siasa kama hiyo ya kuunganisha Wakenya? Hapo ndio mimi nimesimama. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nashangaa ati kuna watu wanakasirika ati kwa sababu Opiyo Wandayi ni waziri wa mambo ya stima, ati kwa sababu waziri huyu muungwana anaitwa John Mbadi Ng'ong'o, ati kwa sababu yeye ni waziri wa fedha. Mimi nauliza nyinyi watu wa Suna, kuna mahali iliandikwa ya kwamba mtu kutoka Suba hawezi kuwa waziri wa finance wa Kenya? Watu wawache mchezo bwana. Watu wawache mchezo. Hii hasira mingi ni ya nini? Ama namna gani? Mimi nataka niwaeleze. Tuko pamoja na marafiki zangu. Na waomba kwa unyenyekevu tuungane, tushirikiane, ndio tufanye maendeleo ya Kenya, Wakenya wasonge mbele. Mimi nawauliza watu wa Suna West, kila mmoja wenu mujisajili katika mpango ya Universal Health Coverage, ndio ukienda hospitali utibiwe na usilipishwe pesa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba mtu ambaye anaenda hospitali anatibiwa, anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya itahakikisha kuna bima ya kusaidia Wakenya wote. Tuko pamoja jameni? Tumeelewana? Watu wa Piny Oyie hoye! Piny Oyie hoye! Sasa nyinyi mnasema hii Piny Oyie maana yake ni nini? Ati Piny Oyie maana yake ni nini? Ati dunia yote imekubali. Walikutana wapi wakakubali? Hapa hii Piny Oyie. Basi hata mimi nimekubali. Sawa sawa. Kwa hivyo, kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu, tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaambie nyinyi kama Wakenya, tusikubali kudanganyika ama kudanganywa na watu ambao hawana mpango yeyote. Tunataka kuhakikisha kwamba kilimo inafanya kazi, inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Hata hii kilimo ya miwa ambayo inaendelea hapa Migori, mimi nataka niwaambie watu wa Migori, Kilimo ya miwa tutaisimamia vizuri. Tayari kwa miaka miwili tumepata nyongeza ya mapato ya kilimo ya miwa kutoka bilioni 50 mpaka bilioni 90 mwaka huu. Hii factory yenu ya Sony tutahakikisha ya kwamba kuna usimamizi ambayo italipa wakulima, ilipe wafanyikazi na tutoe bonus kwa wakulima wa miwa vile wakulima wa chai wanapata bonus. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo sikizeni ndugu zangu, mimi niko na shujaa anaitwa John Mbadi, yeye anasimamia Treasury ya Republic of Kenya na anafanya kazi mzuri. Leo Kenya iko mahali pazuri. Kwa miaka miwili tumeweza kuleta uchumi wa Kenya kutoka nambari 8 barani la Afrika mpaka sasa ni nambari 6. Kenya's economy is now the 6th largest economy in Africa because of men and women, the people of Kenya who have stood firm and worked in our economy to make it inclusive and to make sure that everybody in Kenya is on board and no community, no region is left behind. Ndugu zangu watu wa Migori, mimi nawaomba kwa heshima, mnasema tuungane, tushirikiane, tutembee pamoja. Mnasema tutembee.